Tunaanza na Mheshimiwa Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Watoto ili awasilishe hotuba ya bajeti ya wizara yake kwa mwaka wa fedha 2019/2020. Karibu Mheshimiwa Ummy Mwalimu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kabla ya kuwasilisha hotuba yangu, niruhusu nitumie bunge lako tukufu kuwatakia Waislamu wote Ramadhani Mubarak. Mwenyezi Mungu akubali funga zetu na toba zetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kufuatia taarifa iliyowasilishwa na mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Huduma na Maendeleo ya Jamii ambayo imechambua bajeti ya Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, ninaomba sasa kutoa hoja kwamba bunge lako likubali kupokea na kujadili taarifa ya utekelezaji wa kazi za Wizara ya Afya kwa mwaka 2018-19 na vipaumbele vya wizara kwa mwaka 2019-2020. Aidha, ninaliomba bunge lako likubali kupitisha makadirio ya mapato na matumizi ya kawaida pamoja na mpango wa maendeleo wa wizara kwa mwaka 2019-2020. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kuniwezesha kusimama mbele ya bunge lako tukufu, naomba nitumie fursa hii kwa heshima na unyenyekevu mkubwa kumshukuru kwa dhati Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa uongozi wake imara na pia kwa dhamira yake, maono yake na uthubutu wake ambao umekuwa dira sahihi katika utendaji wangu na katika kuimarisha utoaji wa huduma za afya, ustawi na maendeleo ya jamii. Ni dhahiri kuwa katika kipindi kifupi cha miaka mitatu ya uongozi wake, Watanzania wameshuhudia mageuzi makubwa katika utoaji wa huduma za afya nchini, ikiwemo ujenzi na uboreshaji wa miundombinu ya afya katika halmashauri na mikoa mbalimbali, kuimarisha upatikanaji wa dawa pamoja na kuimarisha huduma za matibabu ya kibingwa. Ninamwahidi Mheshimiwa Rais kuwa wizara itaendelea kubuni na kutekeleza mikakati mbalimbali ili kuhakikisha huduma za afya na ustawi wa jamii zinawafikia Watanzania walio wengi, hususan wa kipato cha chini. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninapenda kutoa shukurani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais, kwa kuwa mstari wa mbele katika jitihada za kuboresha huduma za afya, hususan zinazohusu afya ya uzazi, mama na mtoto, lishe, mapambano dhidi ya kifua kikuu, sambamba na kuhimiza usawa wa jinsia na uwezeshaji wa wanawake. Mheshimiwa Spika, niruhusu pia, Mheshimiwa Mwenyekiti, niruhusu pia nitumie bunge lako tukufu kumshukuru Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa uongozi wake mahiri unaosaidia kuleta tija na ufanisi katika utendaji na kuimarisha huduma zinazotolewa katika sekta ya afya, ustawi na maendeleo ya jamii. Aidha, ninampongeza Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa hotuba yake aliyowasilisha tarehe 4 mwezi wa 4 ambayo imetoa dira ya jinsi serikali itakavyotekeleza majukumu yake. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninapenda kumpongeza Mheshimiwa Spika wetu Job Ndugai kwa kuliongoza bunge letu vizuri, Naibu Spika pamoja na wenye viti wa bunge kwa kusimamia vyema mijadala ndani ya bunge. Kipekee Mheshimiwa Mwenyekiti, ninapenda kuishukuru kamati ya kudumu ya bunge ya huduma na maendeleo ya jamii chini ya mwenyekiti Mheshimiwa Peter Serukamba na makamu mwenyekiti Mheshimiwa Juma Nkamia kwa ushauri na maelekezo yao ya mara kwa mara. Aidha, ninawashukuru waheshimiwa wabunge wote kwa ushirikiano mzuri wanaonipatia, ikiwemo kutoa ushauri na maoni yenye lengo la kuboresha huduma za afya. Ninawaahidi waheshimiwa wabunge wote kwamba wizara yangu itazingatia ushauri wenu na kuendelea kuwapa ushirikiano katika kutekeleza majukumu na kazi zetu za kuwatumikia wananchi ndani ya nje ya bunge. Mheshimiwa Mwenyekiti, natoa pole kwa Watanzania, kwako na Watanzania wote waliopoteza ndugu, jamaa na marafiki zao kutokana na sababu mbalimbali, ikiwa ni pamoja na magonjwa, ajali, majanga pamoja na wahanga wa vitendo vya ukatili na unyanyasaji wa kijinsia, hususan watoto waliouawa kikatili katika mkoa wa Njombe na maeneo mengine. Pia natoa pole kwa wagonjwa.
Na majeruhi wa ajali waliopo hospitalini na majumbani. Namuomba Mwenyezi Mungu awaponye haraka ili waweze kuendelea na ujenzi wa taifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema hayo, sasa niruhusu nieleze kwa ufupi kazi ambazo zimetekelezwa na wizara katika mwaka wa 2018-19. Katika mwaka wa fedha 2018-19, wizara ilipanga kutekeleza afua mbalimbali zenye lengo la kuboresha utoaji wa huduma za afya, ustawi na maendeleo ya jamii kama nilivyoainisha katika aya ya 12 ya hotuba yangu. Kwa upande wa mapato na matumizi ya fedha, wizara kupitia fungu 52 Idara Kuu ya Afya ilikadiriwa kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 308.7 kutoka kwenye vyanzo mbalimbali vya mapato. Hadi kufikia Machi 2019, kiasi cha shilingi bilioni 211.2 zilikusanywa. Kwa upande katika mwaka wa 2018-19, wizara kupitia fungu 52 afya iliidhinishiwa na Bunge kupokea na kutumia jumla ya shilingi bilioni 866.2. Kati ya fedha hizo, kiasi cha shilingi bilioni 304 ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 87.5 ni kwa ajili ya matumizi mengineyo na shilingi bilioni 216.9 ni kwa ajili ya mishahara ya watumishi. Fedha zilizopitishwa kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo ni shilingi bilioni 561.7. Kati ya fedha hizo, shilingi bilioni 376.8 ni kutoka serikali na shilingi bilioni 184.9 ni kutoka kwa wadau wa maendeleo wanaochangia sekta ya afya kupitia mfuko wa afya wa pamoja, Health Basket Fund, mfuko wa dunia wa kupambana na ukimwi, TB na malaria, Global Fund, Benki ya Dunia na wengineo. Mheshimiwa Mwenyekiti, hadi kufikia Machi 2019, wizara ilipokea jumla ya shilingi bilioni 340.2 ya bajeti iliyoidhinishwa. Fedha zilizopokelewa kwa ajili ya matumizi ya kawaida ni shilingi bilioni 249.1 na fedha zilizopokelewa kwa ajili ya mishahara ni shilingi bilioni 179.6. Mheshimiwa Spika, Mwenyekiti, kwa upande wa miradi ya maendeleo hadi kufikia Machi 2019 kiasi cha shilingi bilioni 91 kilipokelewa. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 81 ni fedha za ndani na shilingi bilioni 9.6 ni fedha za nje. Aidha, wizara ilipokea jumla ya shilingi bilioni 180 kutoka mfuko wa dunia wa kupambana na malaria, ukimwi na kifua kikuu nje ya mfumo wa Exchequer. Pia wizara ilipokea kiasi cha shilingi bilioni 5.1 ambazo tulizipeleka moja kwa moja Ofisi ya Rais TAMISEMI kupitia mfuko wa pamoja wa afya kwa ajili ya ukarabati wa vituo vya afya ili viweze kutoa huduma bora za afya ya uzazi na mtoto. Vile vile katika kipindi cha Julai hadi Machi 2019 wizara ilipokea shilingi bilioni 50 kutoka Benki ya Dunia kwa ajili ya kutekeleza afua mbalimbali katika sekta ya afya. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa upande wa fungu 53 Idara Kuu ya Maendeleo ya Jamii, wizara ilitarajia kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 3 kutokana na ada za wanafunzi kutoka vyuo vya maendeleo ya jamii na ustawi wa jamii pamoja na ada za mwaka na faini za mashirika yasiyo ya serikali. Hadi kufikia Machi 2019, wizara pamoja na taasisi zake imefanikiwa kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 1.4. Mheshimiwa Mwenyekiti, bunge lako tukufu liliidhinisha matumizi ya shilingi bilioni 32.9. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 28 ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida, ambapo shilingi bilioni 12.9 ni fedha za matumizi mengineyo na shilingi bilioni 15.1 ni kwa ajili ya mishahara. Aidha, wizara iliidhinishiwa shilingi bilioni 4.9 kwa ajili ya miradi ya maendeleo, ambapo shilingi bilioni 1.5 ni fedha za ndani na shilingi bilioni 3.4 ni fedha za nje. Mheshimiwa Mwenyekiti, hadi kufikia Machi 2019 wizara imepokea jumla ya shilingi bilioni 17.8 kwa ajili ya matumizi ya kawaida na miradi ya maendeleo. Kati ya fedha zilizopokelewa, shilingi bilioni 8 ni matumizi mengineyo, shilingi bilioni 8.3 ni kwa ajili ya mishahara na shilingi bilioni 1.5 ni kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, niruhusu sasa kuzungumzia utekelezaji wa majukumu chini ya Idara Kuu ya Afya ambayo nimeainisha kuanzia ukurasa wa 16 hadi ukurasa wa 95 wa hotuba yangu. Kipekee nitazungumza maneno makubwa matatu. Kwa upande wa huduma za kinga, Mheshimiwa Mwenyekiti, wizara kupitia mpango wa taifa wa chanjo iliweza kutoa huduma za chanjo za watoto chini ya umri wa Mwaka mmoja kwa kiwango cha asilimia 98 ya lengo. Vile vile wizara kwa kushirikiana na wadau imefanikiwa kununua jumla ya majokofu yanayotumia nguvu ya jua 1385 yenye thamani ya shilingi bilioni 13.9 ambayo yalisambazwa katika halmashauri zenye uhitaji katika mikoa 14 nchini. Kwa upande wa afya na usafi wa mazingira, Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kipindi hichi wizara iliendelea kutekeleza kampeni yenye lengo la kuhimiza ujenzi na matumizi ya vyoo bora inayojulikana kama Usichukulie Poa Nyumba ni Choo. Kupitia kampeni hii, idadi ya kaya 617 na 100 zilijenga au kuboresha vyoo vyao. Kukamilika kwa vyoo hivyo kumewezesha kaya zenye vyoo bora nchini kufikia asilimia 55.4 kutoka asilimia 45.7 mwaka 2018. Aidha, kaya ambazo hazina vyoo bora kabisa nchini zimepungua na kufikia asilimia 2.6.7 kutoka asilimia 5.8 mwaka 2017-18. Nitumie fursa hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuwahimiza Watanzania kujenga na kutumia vyoo bora ili kujikinga na magonjwa. Aidha, Mheshimiwa Mwenyekiti, ninapenda sana bunge lako tukufu kuipongeza halmashauri ya wilaya ya Njombe ambayo imekuwa mshindi wa kwanza wa jumla kitaifa katika mashindano ya afya na usafi wa mazingira. Mheshimiwa Mwenyekiti, na ndio maana nimeomba viongozi wa halmashauri ya Njombe waweko bungeni ili kuonyesha mfano kwa Watanzania kwamba tunaweza kujenga vyoo bora, kwa sababu katika halmashauri ya Njombe asilimia 99.8 ya kaya za Njombe zina vyoo bora. Mheshimiwa Mwenyekiti, niruhusu niwanyanyue tena viongozi wa Njombe ili waweze kuwaonyesha Watanzania kwamba inawezekana kuwa na kaya zenye vyoo bora. Mheshimiwa Mwenyekiti, asanteni sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, wizara pia imeendelea kudhibiti magonjwa yanayoambukiza na kusambaa kimataifa ikiwemo ugonjwa wa homa ya manjano, ambapo tumeweza kukagua na kutoa huduma ya chanjo katika vituo vya afya mipakani kwa wasafiri takribani 6,000. Lakini pia tumeendelea kuimarisha utayari wa kukabiliana na tishio la mlipuko wa ugonjwa wa Ebola ambao unaendelea nchini DRC. Tumenunua vipima joto 106 na kuvisambaza kwenye mipaka 31 iliyo katika mikoa 14 yenye hatari ya kuingia kwa ugonjwa huu ambayo ni Mwanza, Songwe, Kigoma, Dar es Salaam, Rukwa, Ruvuma, Kagera, Katavi, Mbeya, Mara na Arusha. Mheshimiwa Mwenyekiti, wizara pia imeendelea kuimarisha huduma za afya ya uzazi, mama na mtoto, ambapo kwa upande wa huduma kabla ya ujauzito, wizara kwa kushirikiana na wadau imenunua na kusambaza dawa mbalimbali kwa ajili ya uzazi wa mpango ili kuwezesha wanawake na wanaume kuamua lini na ni watoto wangapi wanataka kuzaa na kwa kupishana muda gani. Katika kuimarisha huduma za afya wakati wa ujauzito, jumla ya wajawazito 1,264,000 walihudhuria kliniki wakati wa ujauzito. Kati ya hao wajawazito 892 walitimiza mahudhurio manne au zaidi, ambapo ni sawa na asilimia 70.6 ikilinganishwa na asilimia 48 kwa kipindi kama hicho mwaka 2017. Nitumie fursa hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuwahimiza wanawake wajawazito wote kuhudhuria kliniki kama inavyoshauriwa na wataalamu. Kwa upande wa huduma wakati wa kujifungua, wizara ilinunua dawa za uzazi salama na kuzisambaza kupitia bohari kuu ya dawa katika halmashauri mbalimbali nchini. Upatikanaji wa dawa hizo umewezesha kupunguza vifo vya kina mama vitokanavyo na uzazi pingamizi. Mheshimiwa Mwenyekiti, wizara imeendelea kubuni mikakati na kutafuta rasilimali fedha kwa ajili ya kuboresha vituo vya kutolea huduma za afya ngazi ya msingi ili viweze kutoa huduma bora, ikiwa ni pamoja na huduma za uzazi wa dharura ikiwemo upasuaji wa kumtoa mtoto tumboni SIMOC, ambapo kwa kushirikiana na ofisi ya Rais TAMISEMI vituo vya afya 352 vimeendelea kuwezeshwa kutoa huduma za SIMOC pamoja na huduma zingine za upasuaji, na hivyo kuongeza idadi ya kina mama wanaojifungulia katika vituo vya kutolea huduma za afya. Takwimu zinaonyesha kuwa idadi ya kina mama wanaojifungulia katika vituo vya kutolea huduma za afya nchini imeongezeka na kufikia asilimia 79.2 mwezi Machi kutoka asilimia 68.5 Machi 2018.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kutoa wito kwa wanawake wajawazito wote nchini wajifungulie kwenye vituo vya kutolea huduma za afya ili kupunguza vifo na changamoto za uzazi kwa mama na mtoto. Mheshimiwa Mwenyekiti, Wizara kwa kushirikiana na wadau inatekeleza kampeni ya Jiongeze Tuwavushe Salama yenye lengo la kuongeza kasi ya uwajibikaji katika ngazi zote ili kupunguza vifo vya kina mama wajawazito na watoto. Kupitia kampeni hii chini ya ulezi wa Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, wakuu wa mikoa wote 26 walisaini hati ya makubaliano na Mheshimiwa Makamu wa Rais ili kuhakikisha wanaongeza kasi na uwajibikaji katika kupunguza vifo vitokanavyo na uzazi na watoto wa umri wa chini ya miaka 5 katika ngazi zote. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kuimarisha huduma kwa mtoto na mtoto mchanga, Wizara imefanya mapitio ya miongozo mbalimbali ya mafunzo, kutengeneza na kukamilisha toleo la kwanza la mwongozo wa kitaifa wa huduma za mtoto mchanga na uanzishwaji wa vyumba maalumu vya kuwahudumia watoto wachanga katika halmashauri katika mikoa 7. Mheshimiwa Mwenyekiti, aya ya 37 hadi 40 ya hotuba yangu nimeainisha kazi mbalimbali zilizotekelezwa na wizara katika kuimarisha huduma za lishe nchini. Katika kuimarisha afya na lishe ya watoto, wizara katika mwezi Julai 2018 ilitoa matone ya vitamini A kwa watoto milioni 8 ambao ni sawa na asilimia 97.2 ya lengo, na mwezi Desemba imetoa matone ya vitamini A kwa watoto milioni 8.3 ambayo ni sawa na asilimia 97 ya watoto wote. Mheshimiwa Mwenyekiti, wizara kwa kushirikiana na wadau imeendelea kutoa virutubishi muhimu vya madini na vitamini kwa ukuaji wa mwili na akili kupitia urutubishaji wa unga wa ngano, unga wa mahindi na mafuta ya alizeti. Katika kipindi cha mwaka 2018-19, jumla ya mashine 62 za kusaga mahindi katika mikoa ya Mbeya, Iringa, Shinyanga, Morogoro, Dodoma, Ruvuma, Tanga, Songwe, Njombe, Manyara na Dar es Salaam zimefungwa kifaa maalumu cha kuongeza virutubishi na hivyo kufanya idadi ya mashine zinazofanya urutubishaji kufikia 213 tangu utaratibu huu ulipoanzishwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa upande wa udhibiti wa ugonjwa wa ukimwi, wizara imeendelea na mapambano dhidi ya ugonjwa huu ambapo huduma za ushauri nasaha na upimaji wa VVU zimeendelea kutolewa kwa wananchi wote bila malipo mijini na vijijini. Idadi ya watu waliopima VVU imeongezeka kutoka milioni 10.5 mwaka 2017-18 hadi kufikia watu milioni 14.3 mwaka Machi 2019. Wizara kwa kushirikiana na wadau inatekeleza kampeni ya Furaha Yangu Pima Jitambue Ishi inayolenga kuongeza idadi ya watu wanaopima VVU na kutambua hali zao ili kuanza dawa za ARV mapema. Napenda kuchukua fursa hii kumshukuru Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kwa kuwa balozi wa kampeni hii. Aidha, ninawashukuru waheshimiwa wabunge wote wakiongozwa na Mheshimiwa Spika waliojitokeza kupima VVU na kutambua hali zao. Mheshimiwa Mwenyekiti, kampeni hii imeongeza hamasa kwa Watanzania hasa wanaume kujitokeza kupima VVU, ambapo idadi ya watu wanaokadiriwa kuwa na maambukizi ya VVU na wanaotambua hali zao imeongezeka kutoka milioni 1,038,000 hadi kufikia watu milioni 1.1 mwishoni mwa mwezi Machi 2019. Lakini idadi ya watu wanaotumia dawa za ARV ni asilimia 98 ya watu wapatao milioni 1.1. Mheshimiwa Mwenyekiti, vile vile watu wanaotumia dawa za ARV na ambao wana kiwango cha chini cha virusi vya ukimwi imefikia asilimia 88 ikilinganishwa na asilimia 84 mwaka 2017. Mheshimiwa Mwenyekiti, huduma za kuzuia maambukizi ya VVU kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto zimeendelea kutolewa ambapo jumla ya kina mama wajawazito milioni 2,196,000 sawa na asilimia 97.2 ya kina mama wajawazito walengwa walipatiwa huduma za ushauri nasaha na upimaji wa VVU. Kati yao asilimia 3.6 waligundulika kuwa wanaishi na VVU. Kiwango hicho cha maambukizi kinaashiria Tanzania kufikia lengo la dunia la kupunguza maambukizi kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto ya chini ya asilimia 4. Mheshimiwa Spika, wizara pia imeendelea kuongeza kasi ya ugunduzi wa wagonjwa wa kifua kikuu ambapo katika mwaka 2018-19 wagonjwa 58,000 waligunduliwa na kuwekwa kwenye matibabu. Kiwango cha ugunduzi wa wagonjwa Wa kifua kikuu kilipanda kutoka asilimia 40 mwaka 2016 hadi kufikia asilimia 44. Lakini pia tumeimarisha huduma za upimaji wa TB kwa kuongeza mashine za kisasa za GeneXpert zinazopima kifua kikuu kwa ufanisi na muda mfupi kutoka 65 hadi 218. Mashine hizi hutoa majibu ndani ya masaa mawili ikilinganishwa na hadubini ambazo hutoa majibu baada ya masaa 48. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeendelea pia kuhakikisha tunatoa huduma za ukoma, lakini pia kwa upande wa udhibiti wa malaria, serikali imeendelea kushirikiana na wadau kuhakikisha dawa za kutibu malaria na vitendanishi zinapatikana katika vituo vya kutoa huduma za afya. Lakini pia tumeendelea kuwakinga wananchi na maambukizi ya malaria kwa kugawa jumla ya vyandarua milioni 7.5 vyenye dawa bila malipo kwa jamii. Vile vile tumefanya kazi ya kuangamiza mbu wakiwa katika hatua ya vilului kwenye mazalia kwa kununua viuadudu biolavicide lita 60,000 na kuzisambaza katika mikoa mitano yenye kiwango kikubwa cha maambukizi ya malaria ambayo ni Geita, Kagera, Kigoma, Lindi na Mtwara. Wizara imetekeleza pia zoezi la upuliziaji wa dawa ukoko majumbani, indoor residual spray, katika halmashauri 7 za mikoa minne yenye kiwango kikubwa cha maambukizi ya malaria ambazo ni Ngara, Bukoba vijijini, Misenyi, Chato, Nyang'hwale, Buchosa na Kakonko, ambapo jumla ya nyumba 501,000 zilipulizwa dawa ukoko katika kipindi hiki. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeendelea pia na jitihada za kudhibiti ugonjwa wa kipindupindu ambapo katika kipindi cha Julai 2018 hadi Machi 2019 jumla ya wagonjwa 2050 wa kipindupindu na vifo 28 vilitolewa taarifa nchini, ambapo mikoa 23 kati ya 26 iliweza kudhibiti ugonjwa huu kwa kiasi kikubwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, Wizara pia imeendelea kudhibiti ugonjwa wa dengi ambao ni tishio. Hadi kufikia Machi 2019 wagonjwa 523 wametolewa taarifa katika mikoa ya Dar es Salaam na Tanga. Wizara imekamilisha mpango mkakati wa kudhibiti ugonjwa huu ambao unajumuisha kujenga uwezo wa watumishi wa afya katika kutambua, kupima, matibabu na udhibiti wa mbu wanaoeneza ugonjwa huu. Kupitia bunge lako tukufu, Mheshimiwa Mwenyekiti, ninatoa rai kwa wananchi kuwa makini wapatapo homa na wahakikishe wanakwenda kupata huduma katika vituo vya kutolea huduma za afya ili waweze kupimwa na kupatiwa tiba sahihi. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeendelea pia na kazi ya udhibiti wa magonjwa yaliyokuwa hayapewi kipaumbele ambapo nimeainisha katika ukurasa wa 42 hadi 43 wa hotuba yangu. Tumetoa tiba kinga kwa ajili ya magonjwa ya minyoo ya tumbo, kichocho kwa watoto, ugonjwa wa trakoma, ugonjwa wa usubi pamoja na ugonjwa wa matende na mabusha, ambapo watu wapatao milioni 8.1 walipatiwa kinga tiba ya matende na mabusha kwa mwaka huu. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeendelea pia kutoa elimu kwa jamii kuhusu masuala mbalimbali ikiwemo lishe, kujikinga na magonjwa ya kuambukiza, magonjwa yasiyo ya kuambukiza na yale ambayo hayapewi kipaumbele. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa upande wa huduma za tiba, Wizara imeendelea kusimamia upatikanaji wa huduma za afya zinazotolewa kupitia vituo vya kutolea huduma vya serikali, binafsi na mashirika ya dini. Katika kipindi cha Julai 2018 hadi Machi 2019, vituo vya kutolea huduma za afya nchini vimeongezeka kufikia 8119 ikilinganishwa na vituo 7678 mwezi Juni 2018. Mheshimiwa Spika Mwenyekiti, serikali pia imeendelea kuimarisha upatikanaji wa dawa, vifaa tiba na vitendanishi kwa kuiwezesha bohari ya dawa MSD kununua, kutunza na kusambaza dawa, vifaa na vifaa tiba kwenye vituo vya kutolea huduma za afya. Hadi kufikia mwezi Machi, upatikanaji wa dawa muhimu aina 30 kwenye vituo vya serikali vya kutolea huduma za afya umefikia asilimia 94.4. Na nimpongeze sana Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa dhamira yake ya dhati ya kuboresha upatikanaji wa dawa katika vituo vya kutoa huduma za afya. Aidha, katika kuboresha huduma za uchunguzi wa magonjwa, wizara imenunua mashine za x-ray 11 za digitali na kupelekwa katika hospitali za rufaa za mikoa ya Ruvuma, Morogoro, Simiyu, Singida, Njombe, Kagera, Amana, Katavi na hospitali za wilaya za Magu, Chato na Nzega. Vile vile wizara imenunua na kusambaza vifaa na vifaa tiba vyenye thamani ya shilingi bilioni 97.3 katika vituo vya afya 318 vilivyojengwa na kukarabatiwa katika halmashauri mbalimbali nchini ili kuviwezesha kutoa huduma bora. Mheshimiwa Spika, Wizara kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wakiwemo Wizara ya Viwanda na Biashara tumeandaa mwongozo unaoainisha fursa mbalimbali za uwekezaji katika viwanda vya dawa na vifaa tiba, ambapo hadi kufikia Machi 2019 viwanda 8 vya dawa vinaendelea kujengwa nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti, sambamba na hilo, wizara imefuta kodi tozo 14 na kupunguza tozo zingine 17 zilizokuwa zinatozwa na Mamlaka ya Chakula na Dawa TFDA, ikiwa ni mkakati wetu wa kuhakikisha tunaweka mazingira wezeshi ya kibiashara na kuvutia wawekezaji wa ndani na nje ya nchi ili kuvutia uwekezaji wa ndani. Tumeambeka katika kiambatisho namba 10 na 11 tozo ambazo tumezipunguza na kodi ambazo tumezifuta ili kuvutia uwekezaji wa ndani wa dawa. Mheshimiwa Spika, Mwenyekiti, kupitia mpango wa taifa wa damu salama, wizara imeweza kukusanya jumla ya chupa za damu salama 235,381 ikilinganishwa na chupa 119 zilizokusanywa katika kipindi kama hicho mwaka 2018. Mheshimiwa Mwenyekiti, wizara imeendelea kuboresha na kuimarisha huduma za matibabu ya kibingwa ili kuokoa maisha ya wananchi wengi sambamba na kupunguza idadi ya wagonjwa wanaopewa rufaa ya matibabu nje ya nchi. Katika kipindi cha 2018-19, hospitali za rufaa za taifa ziliwasilisha wizarani idadi ya wagonjwa 62 waliokuwa na mahitaji ya kupatiwa matibabu nje ya nchi ikilinganishwa na wagonjwa 114 katika kipindi cha Julai hadi katika kipindi cha 2017-18. Mheshimiwa Spika, Mwenyekiti, maana yake rufaa za wagonjwa nje ya nchi zimepungua kutoka 114 hadi 62 katika kipindi hiki. Na magonjwa yaliyoongozwa kwa kupewa rufaa ni saratani, moyo, mifupa, mishipa ya fahamu, mishipa ya damu, figo na magonjwa mengine. Yangu pia nimeeleza kazi mbalimbali zilizofanywa na hospitali zetu, na kipekee nitataja kwa ufupi kazi ambazo zimefanywa na hospitali ya taifa Muhimbili. Katika ukurasa wa 53 hadi 56 wa hotuba yangu nimeonyesha mafanikio makubwa yaliyopatikana katika hospitali ya taifa Muhimbili. Lakini kipekee nitaje mambo makubwa mawili. Jumla ya wagonjwa 29 walipatiwa huduma ya upandikizaji wa figo, renal transplant, na kufikisha jumla ya wagonjwa 38 waliopata huduma hii. Gharama ya huduma hii katika hospitali ya taifa Muhimbili ni shilingi milioni 20 mpaka 30 kwa mgonjwa mmoja, wakati nje ya nchi ingetugharimu shilingi milioni 100 hadi milioni 120. Hospitali ya Muhimbili pia imetoa huduma za kupandikiza vifaa vya usikivu kwa watoto, cochlear implants, kwa watoto 11 na kufikisha jumla ya watoto 21 waliopata huduma hii toka ilipoanza mwaka 2017. Gharama ya huduma hii nchini ni kati ya shilingi milioni 35 mpaka milioni 40 kwa mgonjwa mmoja, wakati tungewapeleka wagonjwa hawa nje ya nchi wangegharimu shilingi milioni 80 hadi milioni 100 kwa mtoto mmoja. Mheshimiwa Mwenyekiti, hospitali ya Mloganzila imeendelea pia kutekeleza majukumu yake kama nilivyoainisha kuanzia ukurasa wa 53 hadi 58 wa hotuba yangu. Na katika kuimarisha usimamizi wa hospitali hii na kufuatia maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, tarehe 3 Oktoba 2018 uendeshaji wa hospitali ya Mloganzila ulikabidhiwa kwa bodi na management ya hospitali ya taifa Muhimbili kutoka Chuo Kikuu cha Afya Muhimbili. Mheshimiwa Mwenyekiti, taasisi ya MOI imeendelea kutekeleza majukumu yake ya kutoa huduma za matibabu ya mifupa, upasuaji mishipa ya fahamu, ambapo mambo makubwa yaliyotekelezwa nimeainisha katika ukurasa wa 58 hadi 59 wa hotuba yangu. Mheshimiwa Mwenyekiti, taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete imeendelea pia kutekeleza majukumu mbalimbali ambayo nimeainisha katika hotuba yangu kuanzia ukurasa wa 61 hadi ukurasa wa 62. Baadhi ya mafanikio makubwa yaliyopatikana katika hospitali yetu ya moyo ya Jakaya Kikwete ni kuwezesha kufanya upasuaji kwa wagonjwa 330 wenye matatizo ya mishipa ya damu. Wagonjwa 964 walipatiwa matibabu ya moyo kupitia mtambo maalumu wa kisasa wa kufanya upasuaji wa moyo bila kufungua kifua, cath lab. Lakini pia kukamilisha ukarabati wa jengo la wodi mpya ya watoto ambayo inalenga kutoa huduma bora kwa watoto. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukurasa wa 62 hadi 65 wa hotuba yangu nimeonyesha mafanikio makubwa yaliyofikiwa na hospitali na taasisi ya saratani ya Ocean Road. Kipekee nitambue mambo makubwa mawili.
Serikali imewezesha kununua na kufunga mashine mbili za kisasa za kutibu saratani LINAC kwa shilingi bilioni 9.5 kwa kutumia fedha za ndani kwa 100%. Tanzania inakuwa nchi ya kwanza katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati kwa kuanza kutumia mashine zenye teknolojia hiyo. Hadi kufikia Machi 2019, jumla ya wagonjwa 244 walitibiwa kwa kutumia mashine hizi za kisasa, ambapo wagonjwa 70 wangepelekwa nje ya nchi kwa matibabu haya na wangetumia shilingi milioni 50 kwa kila mgonjwa. Lakini taasisi ya saratani ya Ocean Road imeweza kupunguza muda wa kusubiri kuanza tiba za mionzi kwa wagonjwa kuwa chini ya wiki 3 kutoka wiki 6 mwaka 2018. Hapo awali muda wa kusubiri tiba ya mionzi ulikuwa wiki 12. Mheshimiwa Mwenyekiti, hospitali ya saratani pia imeweza kupunguza idadi ya wagonjwa waliopewa rufaa kutoka wagonjwa 164 mwaka 2016-17 hadi wagonjwa 42 tu mwaka 2018-19. Sambamba na jitihada za serikali za kuimarisha huduma za matibabu ya saratani nchini, niruhusu Mheshimiwa Mwenyekiti nitumie bunge lako tukufu kuhimiza Watanzania kupima saratani angalau mara moja kila mwaka ili endapo wana dalili za saratani waweze kupata matibabu haraka, kwani saratani inatibika ikigundulika mapema. Mheshimiwa Mwenyekiti, hospitali ya Benjamin Mkapa Dodoma imeendelea kutoa huduma kama nilivyoonyesha kwenye ukurasa wa 66 hadi 67 wa hotuba yangu. Lakini nitaje mambo makubwa mawili kwa upande wa Benjamin Mkapa. Wameanza upandikizaji figo ambapo wagonjwa 7 wamepata huduma hii tangu kuanzishwa. Lakini pia hospitali ya Benjamin Mkapa imeanzisha huduma ya uchunguzi na matibabu ya moyo kwa kutumia maabara maalumu ya kisasa ya kufanya upasuaji wa moyo bila kufungua kifua, cath lab, yenye thamani ya shilingi bilioni 2.4, ambapo jumla ya wagonjwa 12 wamenufaika na huduma hizi toka ilipozinduliwa Februari 2019. Mheshimiwa Mwenyekiti, hospitali ya afya ya akili Mirembe pamoja na taasisi ya Isanga imeendelea kutoa huduma kwa wagonjwa wa akili, ambapo hali ya upatikanaji wa dawa kwa wagonjwa wa akili ni 100%. Lakini pia hospitali ya rufaa ya magonjwa ya kifua kikuu Kibong'oto imeendelea kutoa huduma za utambuzi na matibabu ya kifua kikuu, kifua kikuu sugu na magonjwa ya kuambukiza. Taarifa ya kina imeainishwa kuanzia ukurasa wa 68 hadi 69 wa hotuba yangu. Hospitali ya rufaa ya kanda ya Nyanda za Juu Kusini Mbeya imeendelea kutoa huduma za matibabu ya kibingwa hususan kwa wananchi wa mikoa 6 ya Katavi, Rukwa, Songwe, Mbeya, Njombe na Iringa, ambapo kazi zilizotekelezwa nimeziainisha katika ukurasa wa 69 hadi ukurasa wa 71 wa hotuba yangu. Hali ya upatikanaji wa dawa ni 95%, lakini hospitali pia imenunua CT scan yenye thamani ya shilingi bilioni 1.1 ambayo ipo katika hatua ya ufunguaji na huduma zitategemea kuanza kutolewa mwezi Mei 2019. Mheshimiwa Mwenyekiti, hospitali ya rufaa ya kanda ya Ziwa Bugando imeendelea kutoa huduma za kibingwa kwa wagonjwa kutoka mikoa 6 ya Mwanza, Geita, Simiyu, Shinyanga, Kagera, Mara na Kigoma. Kazi zilizotekelezwa nimezionyesha katika ukurasa wa 71 hadi 73 wa hotuba yangu. Mambo muhimu yaliyotekelezwa ni pamoja na kupanua huduma za kibingwa kwa kuanza kutoa matibabu yote ya saratani baada ya kununua mashine ya tiba ya mionzi. Upatikanaji wa huduma hii umepunguza rufaa ya wagonjwa wa saratani wa kanda ya Ziwa kwenda taasisi ya Ocean Road Dar es Salaam kwa zaidi ya 95%. Mheshimiwa Mwenyekiti, hospitali ya rufaa ya kanda ya Kaskazini KCMC imeendelea kuboresha na kutoa huduma kwa wananchi, ambapo katika mwezi Julai jumla ya wagonjwa 120,000 walipatiwa huduma. 79% ya wagonjwa waliohudumiwa walitoka katika mikoa mitano ya Kilimanjaro, Arusha, Manyara, Tanga na Singida. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika hotuba yangu pia nimeonyesha kazi mbalimbali ambazo zimetekelezwa na hospitali za rufaa za mikoa. Katika kuimarisha utoaji wa huduma katika hospitali za rufaa za mikoa, Mheshimiwa Rais alielekeza hospitali hizi sasa zisimamiwe na Wizara ya Afya kutoka Ofisi ya Rais TAMISEMI. Kwa hiyo kuanzia tarehe 1 Julai hospitali hizi zimekuwa chini ya usimamizi wa Wizara ya Afya na zimeona jumla ya wagonjwa milioni 3.2 kama nilivyoonyesha katika jedwali la namba 2 la hotuba yangu. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeboresha huduma za uchunguzi katika hospitali za rufaa za mikoa kwa kununua mashine za x-ray 8 za kidigitali. Lakini pia ujenzi wa majengo ya kutoa huduma ya uzazi yanaendelea katika hospitali ya Sekou Toure, Mwananyamala, Mawenzi, Shinyanga na Njombe. Lakini pia huduma za dharura miundombinu ya huduma za dharura zinajengwa katika hospitali za rufaa za mikoa. Mheshimiwa Mwenyekiti, na Hotuba yangu imeonyesha kwa kirefu kazi zilizofanyika. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeendelea na kazi ya kuhakiki ubora wa huduma za afya, ambapo pia tumeweza kutafuta fedha kutoka mfuko wa dunia kwa ajili ya kuboresha huduma za afya katika vituo vya afya ngazi ya mamlaka ya serikali za mitaa pamoja na ngazi ya hospitali za rufaa za mikoa. Katika fedha ambazo tumezipata bilioni 10.9, bilioni 3 tutazipeleka hospitali za rufaa za bilioni 10 tutazipeleka hospitali za rufaa za mikoa, bilioni 3.1 tutazipeleka hospitali za rufaa, bilioni 3 zitapelekwa katika hospitali za wilaya, na shilingi bilioni 3 zimetengwa kwa ajili ya zahanati, shilingi bilioni 1.2 kwa ajili ya vituo vya afya. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeendelea pia kazi ya ugharamiaji wa huduma za afya, ambapo tumeandaa mswada wa kutunga sheria ya bima ya afya kwa watu wote. Mswada huu unatarajiwa kuwasilishwa bungeni mwezi Septemba 2019. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu rasilimali watu katika sekta ya afya, jumla ya wanafunzi 18,500 walidahiliwa na vyuo vya afya kwa ajili ya kusoma kozi mbalimbali za kada za afya. Kwa upande wa watoa huduma, jumla ya vibali vya ajira kwa utumishi 8,071 vilitolewa katika kipindi hiki. Vile vile nyumba za watumishi wa afya 318 zimejengwa kwa lengo la kuboresha mazingira ya kazi kwa watumishi wa sekta ya afya. Nitumie fursa hii Mheshimiwa Mwenyekiti kuzitaka halmashauri zote nchini, hasa za pembezoni, kuweka mazingira mazuri na vivutio kwa watumishi wa afya kufanya kazi katika halmashauri zao. Aidha Mheshimiwa Mwenyekiti, natoa rai kwa viongozi wenzangu, viongozi wa mikoa, wilaya na halmashauri, kuzingatia sheria, taratibu na kanuni katika kushughulikia nidhamu na uwajibikaji wa wataalamu wa afya katika maeneo yao. Mheshimiwa Mwenyekiti, wizara pia kupitia mabaraza ya wanataaluma na bodi za ushauri zimeendelea kutekeleza kazi za kusimamia wataalamu wa afya. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika hotuba yangu ukurasa wa 95 hadi 113 nimeonyesha kazi zilizotekelezwa na taasisi mbalimbali ikiwemo Bohari ya Afya, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya pamoja na Mamlaka ya Chakula na Dawa. Kipekee Mheshimiwa Mwenyekiti, ningependa kueleza mafanikio tuliyoyapata, ambapo Mamlaka ya Chakula na Dawa TFDA imetunikiwa cheti cha ngazi ya 3 ya umahiri kitaalam Maturity Level 3 mwezi Novemba 2018. Ngazi hii ni ya juu sana na hivyo kuifanya TFDA kuwa mamlaka ya kwanza barani Afrika kufikia hatua hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, Taasisi ya Chakula na Lishe imeendelea pia kutekeleza kazi mbalimbali kwa ajili ya kuimarisha lishe za wanawake na watoto wachanga hasa katika siku 1000 za mwanzo wa mtoto. Mamlaka ya Maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali imeendelea pia kutekeleza kazi mbalimbali kama nilivyoonyesha katika ukurasa wa 107 hadi 108 wa hotuba yangu. Lakini pia Taasisi ya Utafiti ya Magonjwa ya Binadamu NIMR imeendelea kufanya miradi mbalimbali pamoja na kufanya tafiti katika kutatua changamoto za afya. Mheshimiwa Mwenyekiti, majukumu chini ya Idara Kuu ya Maendeleo ya Jamii yaliyotekelezwa nimeeleza kuanzia ukurasa wa 113 hadi ukurasa wa 150 wa hotuba yangu. Kazi kubwa tulizofanya ni kuamsha ari ya wananchi kushiriki katika shughuli za kuleta maendeleo, ambapo wizara imeshiriki katika kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo kwa kutumia nguvu kazi pamoja na rasilimali zinazowazunguka wananchi. Lakini pia wizara imeendelea kusimamia utoaji wa mafunzo kwa kada ya maendeleo ya jamii kupitia vyuo 8 vya maendeleo ya jamii, ambapo vya Buhare, Uyole, Rungemba, Mlale, Misungwi, Ruaha, Mabugai na Monduli, ambapo katika mwaka 2018-19 jumla ya wanafunzi 3414 walidahiliwa kulinganisha na wanafunzi 2676 waliodahiliwa mwaka 2017. Lakini wizara kwa kushirikiana na wadau imeendelea kuhakikisha uwepo wa haki za mtoto za kuishi, kuendelezwa, kushiriki, kulindwa na kutobaguliwa katika jamii, ambapo kupitia mabaraza ya watoto 1669 yaliyopo katika ngazi ya taifa, mikoa, halmashauri, kata na vijiji yameendelea kutekeleza kazi hizi. Mheshimiwa Mwenyekiti, wizara kwa kushirikiana na wadau imeendelea kuratibu upatikanaji wa huduma za msingi za chakula, malazi na watoto kwa watoto walio katika mazingira hatarishi wanaoishi katika makao ya watoto yanayomilikiwa na serikali na taasisi binafsi, ambapo jumla ya watoto 13,420 walipatiwa huduma za msingi ikilinganishwa na watoto 6,132. Mheshimiwa Mwenyekiti, inaonyesha watoto wengi sasa hivi wanaishi katika makao. Nitumie fursa hii kupitia bunge lako tukufu kutoa wito kwa jamii Zingatia misingi na utamaduni wa Kitanzania wa kutunza watoto wa ndugu zetu, wa kutunza ndugu na jamaa zao ili kuepusha watoto kulelewa katika vituo. Mheshimiwa Mwenyekiti, Wizara kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI imeendelea kuwatambua na kuwawezesha huduma za msingi kwa watoto wanaoishi mitaani, ambapo watoto milioni 1.8 walitambuliwa na kupatiwa huduma. Mheshimiwa Mwenyekiti, Wizara pia imeendelea kutoa huduma za msingi ikiwemo chakula, malazi na matibabu kwa wazee, wakiwemo wazee wasiojiweza katika makazi 17. Lakini pia tumeendelea kutoa elimu na kuhamasisha jamii kulinda na kuheshimu haki za wazee kupitia majukwaa mbalimbali. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali imeendelea kufanyia kazi mashauri ya migogoro ya ndoa na matunzo ya watoto, ambapo jumla ya mashauri ya migogoro ya ndoa 16,832 yalipokelewa na kufanyiwa usuluhishi katika mikoa mbalimbali ikilinganishwa na mashauri 13,382 yaliyofanyiwa kazi mwaka 2017-18. Mheshimiwa Mwenyekiti, wizara pia imeendelea kushirikiana na wadau mbalimbali kuwezesha wanawake kiuchumi kupitia dirisha la wanawake la Benki ya Posta Tanzania ambalo limeanzishwa. Mikopo yenye thamani ya shilingi bilioni 2 imetolewa kwa wanawake wajasiriamali 3,035. Lakini pia tumeendelea kuhimiza halmashauri kutoa mikopo ya uwezeshaji wanawake inayotokana na 4% ya mapato. Mheshimiwa Mwenyekiti, mashirika yasiyo ya serikali tumeendelea kusimamia mashirika yasiyo ya serikali ili yachangie kuleta tija katika maendeleo yetu. Jumla ya mashirika yasiyo ya serikali 617 yamesajiliwa na kupatiwa cheti cha usajili ikilinganishwa na mashirika 385 yaliyosajiliwa mwaka 2017. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia kupitia taasisi zilizo chini ya Idara Kuu ya Maendeleo ya Jamii tumeeleza kazi mbalimbali zilizotekelezwa katika hotuba yangu ukurasa wa 150 hadi ukurasa wa 151. Taasisi ya Maendeleo ya Jamii Tengeru imeendelea kutoa mafunzo ambapo katika mwaka huu wanafunzi 1183 wa fani ya maendeleo ya jamii wamedahiliwa ikilinganishwa na wanafunzi 743. Taasisi ya Ustawi wa Jamii imeendelea pia kutoa mafunzo ya ustawi wa jamii ambapo katika mwaka huu wa fedha wanafunzi 1064 wamedahiliwa ikilinganishwa na wanafunzi 1185 waliodahiliwa mwaka 2017-18. Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa niende katika kuwasilisha vipaumbele vya wizara na bajeti ya wizara kwa mwaka wa fedha 2019-2020. Vipaumbele vya wizara yangu katika kipindi cha mwaka 2019-2020 nimeviainisha katika ukurasa wa 155 hadi 167 wa hotuba yangu. Kwa upande wa Idara Kuu ya Afya, katika mwaka wa 2019-2020 wizara imejiwekea vipaumbele vifuatavyo. Kwanza, kuendelea kuimarisha na kuboresha utoaji wa huduma za chanjo ili kuwakinga watoto chini ya umri wa mwaka mmoja dhidi ya magonjwa yanayozuilika na chanjo. Kuendelea kuimarisha hali ya lishe na usafi wa mazingira ili kuwezesha wananchi kujikinga na magonjwa. Kuimarisha upatikanaji wa dawa, vifaa na vifaa tiba na vitendanishi katika vituo vya umma vya kutolea huduma za afya. Kuendelea kuboresha huduma za afya ya uzazi, mama na mtoto ili kupunguza vifo vitokanavyo na uzazi na watoto wa chini ya umri wa miaka 5. Kuendelea na juhudi ya kupunguza pengo kati ya mahitaji halisi ya watumishi wa afya na idadi ya watumishi wa afya waliopo katika vituo vya umma vya kutolea huduma. Kuboresha miundombinu na utoaji huduma katika hospitali za rufaa za mikoa, kuimarisha huduma za kibingwa katika hospitali za taifa, maalumu na kanda. Kuendelea kudhibiti magonjwa yasiyo ya kuambukiza ikiwemo saratani, kisukari, shinikizo la damu na magonjwa ya moyo. Kuendelea na utekelezaji wa afua mbalimbali zenye lengo la kuimarisha na kupunguza maambukizi ya ukimwi, TB na malaria. Na pamoja na kukamilisha mchakato wa maandalizi ya kutunga sheria ya bima ya afya itakayomtaka kila mwananchi kuwa na bima ya afya. Vipaumbele vilivyoainishwa katika mwaka 2019-2020, kazi zitakazotekelezwa Mheshimiwa Mwenyekiti, ni pamoja na kununua na kusambaza chanjo kwa ajili ya kuwakinga watoto ambapo fedha za ndani shilingi bilioni 30 zimetengwa. Wizara pia itaendelea kutekeleza afua mbalimbali za huduma ya kinga ikiwa ni pamoja na kupunguza vifo vya kina mama wajawazito vitokanavyo na uzazi ambapo jumla ya shilingi bilioni 5 fedha za ndani zimetengwa. Kazi zilizopangwa kutekelezwa ni pamoja na ujenzi wa vituo 12 vya damu salama katika mikoa 12 pamoja na upanuzi wa wodi za wazazi na kutenga vyumba vya wagonjwa mahututi wanaotokana na uzazi katika hospitali za rufaa za mikoa 5.
Pia ukarabati wa ujenzi wa wodi maalum kwa ajili ya watoto wachanga utafanyika katika hospitali za rufaa za mikoa 7. Mheshimiwa Mwenyekiti, ili kudhibiti magonjwa yasiyo ya kuambukiza hususan kisukari, magonjwa ya moyo na shinikizo la damu na saratani, katika mwaka 2019-2020 wizara itaanzisha mpango wa taifa wa kudhibiti magonjwa yasiyo ya kuambukiza ambapo afua mbalimbali zitatekelezwa kukabiliana na magonjwa haya. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunataka kama tunavyoweka nguvu za kupambana na TB, kupambana na ukimwi na malaria kupitia mipango maalumu ya taifa, ndivyo tunavyotaka kuweka nguvu za kupambana na magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Lakini pia tutaendelea kuimarisha upatikanaji wa dawa ambapo fedha shilingi bilioni 200 fedha za ndani zimetengwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeweka mezani pia erata ili kufanya marekebisho katika hotuba yangu ukurasa wa 158 ambapo kiasi kilichotengwa kwa ajili ya kuboresha upatikanaji wa damu salama naomba kisomeke shilingi bilioni 2.2 badala ya shilingi bilioni 2. Lakini pia katika erata ambayo nimeweka mezani ukurasa wa 159 paragrafu ya 225 naomba isomeke. Katika mwaka 2019-20 taasisi ya saratani Ocean Road itaendelea kuimarisha huduma za kinga, uchunguzi, mafunzo na tiba ya saratani ambapo jumla ya shilingi bilioni 10 zimetengwa. Aidha, kwa upande wa hospitali ya kanda ya Ziwa, jumla ya shilingi bilioni 1.7 zimetengwa kwa ajili ya ununuzi wa mashine ya MRI ili kuimarisha huduma za uchunguzi wa magonjwa na kuanza ujenzi wa wodi ya magonjwa ya saratani. Vile vile katika kuendelea kuimarisha huduma za kibingwa katika ngazi ya hospitali za rufaa za mikoa, jumla shilingi bilioni 12 zimetengwa fedha za ndani kwa ajili ya kuanzisha na kuboresha vitengo vya dharura na kuendelea kukamilisha ujenzi wa miundombinu ya kutolea huduma katika hospitali ya mkoa wa Mara pamoja na hospitali za rufaa za mikoa mipya ya Katavi, Njombe, Geita, Simiyu na Songwe. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa upande wa huduma za matibabu ya kibingwa tumetenga bilioni 4 kwa ajili ya hospitali ya taifa Muhimbili ili waweze kuboresha huduma, na pia tumetenga bilioni 1 fedha za ndani kwa ajili ya hospitali ya Jakaya Kikwete na bilioni 5 zimetengwa kwa ajili ya Moi ili kuwezesha utoaji wa matibabu ya kibingwa kwa maradhi ya mgongo, mishipa ya fahamu, mifupa, kuwaongezea ujuzi wataalamu wa upasuaji pamoja na vifaa. Mheshimiwa Mwenyekiti, Idara Kuu ya Maendeleo ya Jamii, kazi ambazo zimetekelezwa nimezieleza pia katika hotuba yangu, vipaumbele vikiwa ni kuamsha ari ya wananchi kushiriki katika shughuli za maendeleo, kukuza usawa wa jinsia na uwezeshaji wa wanawake kiuchumi, kuimarisha upatikanaji wa haki na maendeleo ya mtoto, kuimarisha huduma za ustawi wa jamii, kuimarisha usimamizi na uratibu wa mashirika ya serikali, lakini kuboresha mafunzo ya ustawi wa jamii na maendeleo ya jamii ili kuendelea kuzalisha wataalamu wenye ubora. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema hayo, nitumie fursa hii kutoa shukurani zangu za dhati kwa ushirikiano mkubwa ambao nimeupata kutoka nchi rafiki, mashirika ya kimataifa na sekta nyingine zinazosaidia na kuchangia katika huduma za afya, ustawi na maendeleo ya jamii. Napenda kuchukua nafasi hii ya kipekee kuzishukuru nchi 7 zinazochangia mfuko wa afya wa pamoja Health Basket Fund ambazo ni Denmark, Uswisi, Ireland, Canada, Korea Kusini na mashirika ya maendeleo ya kimataifa ya Benki ya Dunia na UNICEF kwa kuchangia mfuko huu ambao umesaidia kwa kiasi kikubwa kuboresha huduma za afya nchini. Pia nashukuru mashirika yaliyo chini ya Umoja wa Mataifa yakiwemo WHO, UNAIDS, UNFPA na UN Women. Na pia nazipenda kuzishukuru nchi za China, Cuba, Japani, Marekani, Sweden, Uingereza, Ujerumani na Ufaransa na nchi nyingine ambazo zimeendelea kuisaidia wizara yangu. Vile vile nashukuru mashirika mengine ya kimataifa kwa ushirikiano wao walioutoa. Wadau wote hawa nimewaainisha kwenye hotuba yangu kuanzia aya ya 235 hadi 237. Kipekee nitambue mchango mkubwa wa shirika la kimataifa la kupambana na malaria, TB na kifua kikuu, Global Fund, Gavi Global Vaccine Alliance, shirika mfuko wa rais wa Marekani wa kupambana na malaria, PMI, USAID, PEPFAR pamoja na Bill and Melinda Gates Foundation. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kipindi cha utendaji wa kazi nikiwa waziri, nimepata ushirikiano mkubwa kutoka kwa viongozi na wafanyakazi wa Wizara ya Afya. Kipekee nimshukuru sana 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 Dr. Faustin Ndugulile, naibu waziri wa afya, kwa ushirikiano mkubwa anaonipatia katika utekelezaji wa majukumu yangu.
Aidha, napenda kuwashukuru Dr. Zainabu Chaula, Katibu Mkuu Afya, na Dr. John Jingu, Katibu Mkuu Maendeleo ya Jamii, kwa mchango wao mkubwa katika kuwezesha utekelezaji wa majukumu yao. Vile vile namshukuru Profesa Mohamed Bakari Kambi, Mganga Mkuu wa Serikali, makamishna, wakurugenzi na wakuu wa vitengo vya wizara. Na washukuru pia wakurugenzi wakuu wa hospitali za taifa na kanda ambao nimeorodhesha katika aya ya 238 ya hotuba yangu. Na washukuru wakurugenzi na wakuu wa taasisi zote zilizo chini ya wizara ambazo ni MSD, NHIF, TFDA, NIMR, Mamlaka ya Maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali, TFNC, Taasisi ya Ustawi wa Jamii, Taasisi ya Maendeleo ya Jamii Tengeru, pamoja na mabaraza ya kitaaluma na bodi za usajili ikiwemo Baraza la Madaktari Tanzania pamoja na Baraza la Wauguzi na Wakunga. Na washukuru sana waganga wakuu wa mikoa na wilaya kwa kuwezesha utekelezaji wa majukumu yangu, waganga wafawidhi wa hospitali za rufaa za mikoa 28 ambao wako hapa, waganga wafawidhi wa hospitali za wilaya, vituo vya afya na zahanati, pamoja na wakuu wa vyuo vya mafunzo vilivyo chini ya wizara na wafanyakazi wote wa Wizara ya Afya. Nashukuru mashirika ya dini, mashirika yasiyo ya serikali, mashirika binafsi ambao kwa kiasi kikubwa wamechangia katika utekelezaji wa majukumu yangu. Na washukuru wananchi wote kwa kazi kubwa na nzuri ambao wanaifanya katika kuhakikisha tunajenga Tanzania ya viwanda iliyo na nguvu kazi yenye afya bora. Kipekee Mheshimiwa Mwenyekiti, nitumie fursa hii kuishukuru sana familia yangu kwa uvumilivu wao, lakini pia kwa kunitia moyo katika kutekeleza majukumu yangu ya kitaifa, na kwa wananchi wa mkoa wa Tanga, hususan wananchi wa jiji la Tanga. Nawashukuru sana kwa ushirikiano wanaoendelea kunipatia katika kutekeleza majukumu yangu. Ninaahidi kwamba nitaendelea kuwaenzi na kuwatumikia kwa nguvu zangu zote ili kuleta mabadiliko ya haraka ya maendeleo katika mkoa wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa naomba nipunguze kasi ili niweze kuomba fedha. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa upande wa Idara Kuu ya Afya fungu 52, katika mwaka wa fedha 2019/20 wizara na taasisi zilizo chini yake imekadiria kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 246 milioni 298 laki sita elfu kumi na saba mia nane na themanini na nne. Kati ya fedha hizi shilingi bilioni 26 milioni 31 laki sita elfu saba mia nane ishirini na saba zinatarajiwa kukusanywa kutoka vyanzo vya ndani vya makao makuu ya wizara. Makusanyo haya ni sawa na ongezeko la asilimia 24 ikilinganishwa na shilingi bilioni 19.7 zilizoidhinishwa kukusanywa mwaka 2018-19. Aidha, mashirika yaliyo chini ya wizara yanakadiria kukusanya shilingi bilioni 220 milioni 267 elfu kumi na hamsini na saba. Kwa upande wa matumizi kupitia fungu 52, wizara imepanga kutumia kiasi cha shilingi bilioni 415 milioni 14 laki mbili na sitini na mbili ili iweze kutekeleza majukumu yake. Kati ya fedha hizo, kiasi cha shilingi bilioni 93 milioni 927 laki nane na elfu tisini ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida, ambapo kiasi cha shilingi bilioni 321 milioni 86 laki tatu na elfu sabini na mbili ni kwa ajili ya mishahara ya wizara na taasisi zilizo chini yake. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa upande wa shughuli za maendeleo, wizara kupitia fungu 52 afya inakadiria kutumia shilingi bilioni 544 milioni 137 laki tisa elfu mbili mia tano na tisini na saba. Kati ya fedha hizo, fedha za ndani ni shilingi bilioni 270 milioni 600 ambayo ni sawa na asilimia 49.6, na fedha za nje ni shilingi bilioni 275 milioni 537 laki tisa elfu mia mbili tisini na saba sawa na asilimia 54.1. Sawa na asilimia 51.4. Jumla ya makadirio ya bajeti kwa mwaka 2019-20 kwa fungu 52 ni shilingi bilioni 959 milioni 152 laki moja elfu sitini na nne mia tano tisini na saba. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa upande wa Idara Kuu ya Maendeleo ya Jamii fungu 52 katika mwaka 2019-20 wizara inakadiria kukusanya shilingi bilioni 4 milioni 763 laki tano na elfu tisini na sita kutokana na ada za wanafunzi kutoka vyuo vya maendeleo ya jamii na chuo cha ustawi wa jamii, ada ya usajili wa mashirika yasiyo ya serikali na ada ya usajili wa mashirika yasiyo ya serikali. Matumizi ya kawaida katika mwaka 2019-20 wizara inakadiria kutumia kiasi cha shilingi bilioni 24 28 milioni 777 laki 3 na elfu 70 kati ya fedha hizo kwa ajili ya matumizi ya kawaida. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 12 milioni 951 laki 8 na elfu 92 ni mishahara ya watumishi na shilingi bilioni 15 milioni 825 laki 4 na elfu 78 ni matumizi mengineyo. Kwa upande wa shughuli za maendeleo, wizara kupitia fungu 53 inakadiria kutumia shilingi bilioni 2 milioni 760 milioni 760 elfu 91 na 13 kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 1 ni fedha za ndani na shilingi bilioni 1 milioni 760 elfu na 1 na 13 ni fedha za nje. Mheshimiwa Mwenyekiti, jumla kuu ya fedha inayoombwa kwa mwaka 2019-20 kwa fungu 53 ni shilingi bilioni 31 milioni 537 laki 4 elfu 31 na 13. Mheshimiwa Mwenyekiti, jumla kuu ya fedha ambazo ninaomba bunge lako tukufu lipitishe kwa ajili ya wizara yangu kwa mafungu yote mawili, fungu 52 na 53, ni shilingi bilioni 990 milioni 689 laki 5 elfu 95 610. Kati ya fedha hizi shilingi bilioni 546 milioni 897 laki 9 elfu 63 610 ni kwa ajili ya maendeleo na shilingi bilioni 400 ni kwa ajili ya maendeleo na shilingi bilioni 443 milioni 791 laki 6 na elfu 32 ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida. Mheshimiwa Mwenyekiti, hotuba yangu kamili inapatikana katika tovuti za Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kama nilivyoonyesha katika hotuba yangu. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema hayo, naomba kutoa hoja.
Asante sana Mheshimiwa Ummy Mwalimu, Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Hoja imeungwa mkono.